Asanteni sana wana wa nchi, wana wa Ujungu, ndugu zangu wa Iramba. Awali ya yote nimshukuru sana Mungu ambaye leo amenipa fursa kwa mara ya kwanza kabisa kusimama mbele ya watu wa Iramba mkiwakilishwa na watu wa hapa Ujungu ili niweze kutoa salamu na kufahamiana na ninyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana kwa utambulisho wako mzuri. Ninaogopa kwamba umenipa sifa nyingi mno na ninapata wasiwasi kwamba pengine kwa sifa hizi ulizonimwagia matarajio ya wananchi wa Iramba kwangu yanaweza yakawa makubwa kupitiliza, alafu na mimi nisitoshe kwenye viatu vyako. Lakini namwomba sana Mungu wa mbinguni ambaye aliamua kijana huyu mdogo anayezungumza na ninyi leo, mtoto wa familia masikini kutoka chini ya milima ya Meru, kwa wafugaji wa Kimeru na Wamasai huko, akapata heshima hii ya kuja kuhudumu hapa kwa niaba ya rais kama mkuu wa serikali hapa Iramba. Huyo Mungu huyo aliyenitoa kule kwa mama muuza mboga barabarani kule Sakina Arusha, leo akanifanya kuwa mkuu wa wilaya. Huyo Mungu atanisaidia niendane na viatu vyake. Ndugu zangu, Mheshimiwa DC amesema, kaongea habari ya miradi, kazungumza habari ya mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa kwenye nchi chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Mnyonge mnyongeni, haki yake. Na Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi nini? Tazama. Ninyi ni watu wazima, hivi hamjaona mabadiliko yaliyoleta nchini na Chama cha Mapinduzi? Mwalimu Nyerere kaacha nchi ina vyuo vikuu sijui viwili vitatu, leo vyuo vikuu vimejaa kila mahali. Mwalimu Nyerere kaacha nchi mikoa. Mimi zamani nimepata nasoma Tabora, Mheshimiwa DC nikwambie, natoka Arusha kwenda Tabora, ndio mara yangu ya kwanza kupita mlima Sekenke mwaka 2004, na kwenda kidato cha tano Tabora, na kwenda Tabora nikiwa form 6, narudi nyumbani, nimelala hapa Sekenke siku mbili, magari hayaendi, gari limefunga barabara, njia ilikuwa kule juu, tunabaki hapo siku mbili. Mtoto wa masikini, nilikuwa sina shilingi, nimekula yote, nimebakiza nauli, najua nitafika Arusha leo jioni. Nikafika Arusha kesho kutwa, kesho kutwa yake nikaa hapo kwa njaa. Leo hii Sekenke ni lami inapitika. Nani mwingine anaweza akasema CCM haijafanya mambo? Leo hii unatembea kwenye wilaya hii, kuna maeneo unafika, unaweza kumuuliza mtoto mdogo kama anafahamu mafuta ya taa, hayajui, hajawahi kuyaona, kwa sababu amezaliwa kwenye zama ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeunganisha mikoa, imeunganisha umeme. Leo na watu wanatumia gesi. Watoto wangu mimi hawajawahi kuona mafuta ya taa, lakini mimi tangu nakuwa nilikuwa natumia kibatari na taa ya chembi, na wale wako sikuvunja lile yai lile la mama. Kwani uongo jamani? Na haya mambo ni ukweli, tunaongea mambo halisi ambayo wengine tumeishi. Mimi nimekwenda shule, nimefaulu na kwenda Bagamoyo form 1, shule ya serikali, ada shilingi 35,000. Lakini unakaa nyumbani wiki mbili wiki tatu baada ya shule kufunguliwa kwa sababu hakuna ada. Leo hii kuna mtoto ambaye anadaiwa ada shuleni. Mwaka huu ninyi ni mashahidi, niwauliza watu wa Ujungu, nani kati yenu ameambiwa atoe hela ya ujenzi wa darasa form 1? Nani kaambiwa apeleke dawati shuleni form 1? Sasa mtasema CCM haijafanya mambo. Kwani niwape siri? Niwaibie labda. Mheshimiwa DC Mwenda kawaambia nilishawahi kuwa mbunge, ni kweli. Tena mimi nilikuwa mbunge mdogo kuliko wote nchini na rekodi ile haijavunjwa kabisa, na jina langu lilikuwa naitwa Dogo Janja. Sawa sawa jamani? Yes, mimi nimeingia bungeni au mmoja na mbunge wenu Mheshimiwa Mwigulu 2010 15 15 20 nikachaguliwa tena. Na nimeingia kwenye siasa nikiwa mpinzani. Hata niwaambie ukweli, si ndivyo? Mimi nilikuwa mwana people, sawa. Nikafika hatua nikaona ngastu kama chale kundesa. Nikageuka nikaingia upande wa pili. Leo hii tunapiga kasia na Mama Samia, meli ya Tanzania inaelea na kwenda mbele. Nyie hamuoni? CCM oye!
Omba kwenu ni ushirikiano basi. Na ninayo bahati ya kipekee kwamba pale mahali ulikoanzia, ulianzia Ujungu, si ndivyo? Na ukatoka hapa na ng'ombe na mbuzi na kila kitu na mwenge ukapita salama, si ndivyo? Halafu na mimi siku ya kwanza tu nimefika, amenikabidhi ofisi, nimejikuta wewe kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nimetoa wapi? Na kwa taarifa yenu, ndo mkutano wangu wa kwanza, ndo kijiji cha kwanza, ndo maiki ya kwanza, ndo na hata mwenyekiti wa CCM ndo nakutana naye mara ya kwanza, madiwani ndo nakutana na ninyi kwa mara ya kwanza, viongozi wa chama na wananchi. Naamini kama wao walikuja hapa ukapokelewa ukapewa baraka na watu wa Ujungu, kuna watu tunaita kutemewa mate na wazee. Naombeni yale mlomtemea Mwenda na mimi mnitemee, ili hata siku nikiondoka hapa niondoke nikipewa wilaya nyingine au nikipandishwa cheo, sio natumbuliwa, au si ndivyo? Kwa sababu kama alianzia hapa na mpaka leo anazidi kushaini tu anaondoka na itakuwaje mimi nianzie hapa au sishaini? Au kuna mtu hapa amekasirika ujio wangu? CCM oye! Mama Samia oye! Mbunge wenu rafiki yangu, naamini tutafanya kazi vizuri. Na wewe niwape utani mmoja. Mbunge wenu ana mtoto wake wa kiume anaitwa Joshua. Na mimi naitwa Joshua. Kwa hiyo miaka yetu yote tulikuwa bungeni, alikuwa ananiambia wewe ni mtoto wangu na mimi namuita baba. Sasa juzi nilipotoka mkeka nimepangiwa huko, akanitumia ujumbe. Akaniambia yeye, naona sasa mtoto anarudi kwa baba yake. Kwa hiyo naomba mfikishieni ujumbe, mwambieni mheshimiwa mbunge, waziri wetu wa fedha, kwamba mtoto amekuja kwa baba na mahali akikaa baba na mwana haliwezi kuharibika jambo, ama si ndivyo? Tena baba akiwa anaelewana na mtoto, maana siku hizi kuna watoto wengine hawaelewani na wazazi wao, sijui kizazi kimekuwaje. Sasa mimi naelewana na babangu, naamini tutashirikiana vizuri, tutachapa kazi. Najua mbunge yuko na mambo mengi, nchi hii imemheshimisha, nchi hii imewaheshimisha watu wa Iramba. Ngoja niwaambie, na hii ndio tofauti ya sisi na mataifa mengine, na hii ndio tofauti ya CCM na vyama vingine kwenye nchi zingine.